Suleiman Yeri. Tuanze kule Mombasa ambapo watu 48 wametiwa mbaroni na polisi katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa kwa kuhusika na uuzaji na matumizi ya shisha. Hii ni kufuatia msako ulioendeshwa na shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA na wadau wengine. Msako huo ulishuhudia bidhaa kwenye vibanda vingi vya wachuuzi wa shisha kuchukuliwa na maafisa wa NACADA kupeleka kwenye maabara, huku waliokamatwa wakingoja kufunguliwa mashtaka baada ya wiki hii. Katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, NACADA wakishirikiana na polisi wamekuwa wakifanya msako hiyo Nairobi na Mombasa.
We got information that there was this joint here that was selling shisha. As you know very well, shisha has been banned since 2017. And upon accessing the premise, we were able to apprehend 38 suspects, including the proprietor and the manager. In addition to that, we were able to collect over 47 shisha gongs. We were able to get over 700 shisha ingredients, which will subject to an assessment at the government chemist to verify the actual contents of that shisha ingredients. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law. Shisha is banned.
Bandari ya Mombasa imepokea meli ya